Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamis ya Juni 8, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, wachezaji wa Yanga ambao walisalia jijini Dar es Salaam akiwemo Fiston Mayele na golikipa Djigui Diarra tayari wameungana na wenzao jijini Mbeya kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa mwisho wa ligi na fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Wachezaji hao wamefanya mazoezi ya pamoja katika uwanja wa Sokoine na kesho Ijumaa watacheza mechi ya mwisho ya ligi dhidi ya Tanzania Prisons kabla ya kusafiri kuelekea Tanga kucheza fainali ya Azam Sports Federation dhidi ya Azam FC. Na kombe rasmi la ligi kuu Tanzania Bara lilizinduliwa jana na litakabidhiwa kwa mabingwa klabu ya Yanga baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la Sokoine jijini Mbeya. Na nyota wa Argentina Lionel Messi La Pulga amejiunga rasmi na klabu ya Inter Miami inayoshiriki ligi kuu nchini Marekani MLS, timu inayomilikiwa na nyota wa zamani wa Manchester United David Beckham. Messi atasaini mkataba wa miaka 3 hadi 2026 na usajili wa Messi unakadiriwa kuongeza thamani ya klabu ya Inter Miami kutoka dola milioni 600 hadi dola bilioni 1. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 15 sasa ligi za Ulaya zitachezwa bila wachezaji bora wa dunia Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Na Real Madrid wamefikia makubaliano ya usajili wa Jude Bellingham kutoka Borussia Dortmund kwa mkataba wa miaka 6 hadi mwaka 2029 na anataraji kufanya vipimo vya afya ndani ya siku chache toka sasa. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Karim Benzema amesaini mkataba wa miaka mingapi na klabu ya Al Ittihad? Na jibu ni Karim Benzema amesaini mkataba wa miaka 3 na Al Ittihad hadi mwaka 2026. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Juma Ismail, Jovin Joff pamoja na Bernard. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza David Beckham alinunua klabu ya Inter Miami mwaka gani? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye Dondoo za Michezo. Kwingineko, klabu ya West Ham United wametoa kombe la UEFA Conference League usiku wa jana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza West Ham kutoa taji katika kipindi cha miaka 43 iliyopita baada ya kushinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Fiorentina katika mchezo wa fainali wa UEFA Conference League. Kwa ushindi huo, sasa West Ham wamejihakikisha nafasi ya kucheza ligi ya Europa msimu ujao licha ya kumaliza ligi wakiwa nafasi ya 14 kwenye msimamo wa EPL. Na inawezekana huu ndio mchezo wa mwisho wa nahodha Declan Rice kuiongoza West Ham, kwani huenda akasajiliwa na moja kati ya vilabu vikubwa nchini England msimu ujao. Na Sheikh Jassim bin Al Thani wa Qatar amewasilisha ofa ya 5 kuinunua klabu ya Manchester United kwa asilimia 100, ofa ya pound bilioni 6 sawa na zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 17 na bilioni 705. Na zabuni hii imeboreshwa zaidi pamoja na kubeba madeni yote ya klabu yaliyokuwepo kwa kipindi cha miaka 15 na kuboresha miundombinu ya klabu. Baada ya ofa hii hakutakuwa na zabuni nyingine zaidi kutoka kwa matajiri hao wa Qatar. Na mwisho wa kusikiliza ofa hiyo kutoka kwa wamiliki wa sasa wa United ni kesho Ijumaa, na kama hakutakuwa na jibu basi Sheikh Jassim hatajihusisha tena na mchakato wa kuinunua klabu hiyo. Kwenye touchline leo tunaangazia fainali ya ligi ya kikapu nchini Marekani NBA, Denver Nuggets wakishinda mchezo wao wa pili dhidi ya Miami Heat katika fainali ya NBA.
Bana, game 3 ya NBA Finals ya playoff imeendelea tena alfajiri ya kuamkia hii leo. Denver Nuggets wameshinda alama 109 kwa 94 dhidi ya Miami Heat. Wachezaji wamekuwa gumzo sana ni pamoja na Nikola Jokic ambaye amefunga alama 32, rebound 21 na assist 10. Amekuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya NBA Playoffs Final kuweka triple double ambayo inaanzia alama 30, rebound 20 na assist 10. Amempiku LeBron James ambaye yeye aliishia kwenye rebounds 16. Lakini kwenye mchezo huo huo kuna triple double nyingine ya Jamal Murray amefunga alama 34, rebounds 10 na assist 10. Wameweka rekodi hawa wawili kuwa kwa mara ya kwanza kwenye michezo ya NBA Playoffs Finals wachezaji wawili kuweka triple double kwenye finali moja. Game 4 itakuwa alfajiri ya kuamkia Jumamosi saa 9:30. Tusubiri nani ataibuka mshindi.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.